Shukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki imempendeza siku ya leo. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Basi ikishakutangazwa ni siku ya kazi, basi mwambie jirani yako kazi imeanza rasmi. Mwambie tena kazi imeanza rasmi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Basi mshangilie Yesu kama unampenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi iliyo siku njema, napenda nikupe somo la ushauri, maana tukiwa tunashauriana ndipo kazi ya Mungu inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atazungumza na wewe mahali ulipo. Amen. Nifuatilie vizuri kwa sababu ni somo la ushauri, litakusaidia vizuri. Amen. Somo hili linasema kuombea picha au sura mfananio inayozuia kukamilika kwa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nifuatilie vizuri. Inasema hivi: ombea picha au sura mfananio inayozuia kukamilika kwa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kwa mara nyingine, wakati unaandika uiandike kwa ufasaha vizuri. Ombea picha au sura mfananio inayozuia kukamilika kwa ndoto yako. Kila mtu tunapoingia mahali, tunapoishi hapa duniani, tunakuwa na ndoto. Sasa utanielewa vizuri baadaye. Tuna ndoto. Ile ndoto ni kile unachokiona kule mbele, sio inayoiota usiku. Kitu cha kwanza. Ndipo nitakwambia kuna kitu katikati ya kile unachokiona kinazuia kukamilika kwa ile ndoto yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiingia hekaluni mwa Bwana siku zote au katika kanisa tukisali, lakini kuna jambo muhimu sana la kuzungumza na nafsi ya mtu mahali anapokuwa amejongea katika hema ya Bwana, ili apate kuokoka, ili apate kuwa mtu anayejua malengo yake ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nielezee kwa ufasaha au kwa undani vizuri zaidi kuhusu habari ya ndoto. Hapa kila mtu tukiuliza atasema na ndoto yake, atasimulia hii ya usiku, lakini tulia nikwambie ile ndoto mfananio wa kitu halisi ambacho kilitakiwa kutokee, lakini kunatokea kitu kingine, mfananio wa ile ndoto ambayo natakiwa kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza napenda nieleze katika mfano wa Yusufu kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu kwa mara ya kwanza alitokewa na Mungu katika njozi. Lakini safari ya Yusufu amepita kwenye misukosuko ya picha, sio uhalisia wa ile ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajikuta kuna mtu ana ndoto ya kufanya biashara ya magari, lakini hata ile baskeli hajawahi kununua. Sasa ni lazima uanze kupambanua. Je, ile ndoto yako ya kuuza magari, je, iko sawa sawa kwa sasa unayoishi? Hata ile baskeli hauna. Muulize jirani yako, hata baskeli unayo? Alafu muulize ndoto yako ipi? Atakwambia siwezi kukueleza. Kuna mtu anaiona kesho kuna ugali mkubwa sana na maziwa. Huyo tayari tulishamzika siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani Mungu amekuweka kwa sababu moja.
Au mbili au zaidi. Lakini Mungu anapokuona wewe, anataka akamilishe ndoto yake kupitia wewe. Na kama haujaijua kwamba ile ndoto inatakiwa ikamilike kwako, utakuwa na shida. Lakini ukishafahamu kwamba Bwana Mungu aliyekuleta hapa duniani na akakupa muda wa kuishi, anatambua kwamba amewekeza jambo jipya kwako ambalo litakuwa lina maana sana hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi katika Biblia, inasema wakati wa Yusufu, wakati anatokewa na Mungu kwenye njozi, akasema, akamwadisia baba yake, akamwambia, nimeona mganda wangu mmoja na wale ndugu zangu wakiwa na miganda 11. Ile miganda yao inasujudia mganda wangu au inaabudu ule mganda wangu tulipokuwa tuko shambani. Akapata sehemu akaanza kuwaeleza ndugu zake, akamwambia, Bwana, mimi ndugu zangu njoni hapa. Ile zamani za kale sisi mababu walikuwa wanatuweka tunakoka moto mahali, wanaanza kuwapa hadithi za sungura na fisi. Anakwambia kwa nini sungura na mkia mfupi, si ndio eh? Kwa sababu si aliangukia kwenye nini nini, baadaye historia inakaa hapo. Lakini ndani yake kulikuwa na kitu fulani. Nikwambie, kwa Yusufu wakati anaona, ikaja njozi nyingine mara ya pili, ni katika maono. Kuna jambo kwako limekuwa likijirudia. Je, leo litambue ni mfananio wa uhalisia katika ile ndoto au ni uhalisia wenyewe? Na kama ni uhalisia wenyewe, tunaenda kwa Habakuki 2:1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu na njozi nitaiandika, nimimine mbele za Bwana na ijulikane kabisa mimi njozi yangu ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi pale nilipokuwa nakuelezea mfano ule kwamba Yusufu wakati ameona mambo yale hakujua. Ameanza safari ya kwanza, akawaeleza ndugu, baadaye akakutana na baba yake akamwambia, nimeona mwezi na jua vikiniangukia. Sasa sielewi kuna kitu gani. Baba yake akawa amegundua. Unajua, unapoeleza maono yako kwa watu ni tofauti na jinsi kazi ya Mungu anapopewa mtumishi wake kwenda kuwaeleza tangazo la ufalme linasema hivi. Hiyo ni tofauti, maana yake amewekwa kwa ajili ya ukombozi. Lakini kuna ndoto yako ambayo unayo unaishi na haijapata kukamilika. Shida ni ule mfanano wa ile ndoto ambayo sio uhalisia wa kile unachotakiwa kukiishi au unachotakiwa kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amemweleza baba yake akagundua. Na kitu kilichomtesa Yusufu, kitu cha kwanza baada ya baba yake kumweleza kwamba habari hizi nimeona hivi, baba yake alimpenda sana Yusufu. Alikuwa Yakobo baba yake Yusufu, akamvisha vazi la kifalme wakati bado hajawa mfalme, akamvika vazi la kifalme. Nikwambie sasa, twende kwenye uhalisia wenyewe. Ile njozi yake wakati akiwa ametulia nasikiliza watu wa Mungu, amemweleza baba yake habari njema za Mungu, akavikwa vazi. Wakati ndugu zake wamemwona, kitu cha kwanza walimvulisha lile vazi. Kwa hiyo picha ya vazi iliyoeleza kwamba Yusufu baadaye atakuwa ni mfalme ikaanza kumtesa pale alipopata lile vazi. Siku walipopanga kwa habari za kumuua Yusufu, hawakutaka kuua Yusufu, walitaka kuua ndoto yake. Ndipo utaanza kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitaka kuua ndoto, usifikiri wanafuata wewe, wanafuata ndoto yako, lakini hawataiweza kwa sababu tayari umepata majibu. Haleluya.
Vazi lile limetumiwa kama picha ya kwanza kuangamiza maisha ya Yusufu. Wakati yuko kwenye njozi, mambo mengine Mungu anayaficha, si ndio eh? Hakumuonesha gereza. Yusufu hakupita gerezani. Alilala kaona, lakini hakuliona lile gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuliona lile gereza. Jiulize kuna nini? Hakuliona lile gereza. Ndipo shida ilipokuwa. Kuna saa nyingine mkumbushe Mungu kwamba ninayo njozi yangu ninayoimimina mbele zako kama maji siku zote, asimamie mahali hapo unapopaona. Haleluya. Sasa nikwambie, shida ni ile picha, mfanano, kitu kilichompeleka Yusufu gerezani. Kama hivi tunavyoona, nimekuwa nikishangaa kwamba tunaingia katika nyumba ya Mungu, hawa pepo hatuwaoni katika sura, uhalisia wa kitu ambacho akaingia mtu mwenye pepo anaweza akahudhuria ibada akasali na nini. Kwa nashangaa hivi pepo anakaje kwa mtu? Sasa mtu huyu pepo anajifananisha na mtu anayeishi duniani. Maana yake kama pepo anakaa ni mfano, wewe unaishi kwa mfano, lakini sio mtu halisia. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukasoma vizuri kwa Yusufu, lile vazi baada ya ndugu zake kumvulisha kule, wakafanya kikao kama pepo wanavyo, falme za giza zinavyofanya vikao kwa ajili ya kuangusha makanisa na nini. Sasa nikwambie hasara inayopatikana kwa ufalme wa giza. Kwa mfano hapa tuna kiongozi wa kazi hii. Unapoona anasafiri siku zote usiku na mchana, kuna kitu alichokiona uhalisia toka alipoanza kazi, toka ameanza kusema na Mungu. Utanielewa baadaye, twende tu taratibu. Kuna kitu alishakiona, maana yake kila kitu kinachoingia feki, yuko tayari amejidhamini maisha yake kwamba lolote litokee, lakini kuna kitu halisi nimekwisha kukiona ambacho kabla ya uhai wangu kuondoka lazima kitimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa upo mahali popote, ukiona mipango yako inaharibika kwenye ndoto yako, usikubali. Usikubali. Umeuziwa ugonjwa, hiyo ni sura feki. Umeuziwa kansa, hiyo ni sura feki. Umeuziwa matatizo, hiyo ni sura feki, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya Mungu. Yesu amekuja kumfunua Mungu, akasema yote ya Mungu, akamwelezea iliyo sura ya Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Akamweleza Mungu katika sura halisi, akasema baba yangu sio hawawazii mambo mabaya ya wanadamu. Akaanza kuifunua sura ya Mungu halisi. Mungu aliye Yesu aliye sura yake Mungu kamili, anaanza kumweleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuona kuna maisha feki, kuna magonjwa feki, kuna vitu vingi feki ambavyo vimepandwa kwenye maisha ya watu, lakini wameridhika. Unajua kuna watu wameshaombewa mara kibao, wana uvimbe, wako makanisani, hawajui kama vile vitu ni feki. Kama Mungu ameelezwa kwa sura ya uponyaji, basi na tuitafute sura ya uponyaji na wala sio ile sura ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu vizuri. Wakati sasa Yusufu ametaka kukamilisha ndoto yake, tunajua amepita katika habari mbalimbali, lakini chanzo ilikuwa ni ndoto. Ni ya ile ndoto ilikuwa ni halisi, lakini kuna vitu vilivyotokea pale katikati ambavyo vilikuwa vikichelewesha sana maisha yake. Kwanza ameonekana ni mtu alifanyiwa biashara mara mbili kama hivi. Kuna mtu mmoja na magonjwa zaidi ya matano, ini, Ng'ondi, bawasiri na kadhalika. Umeuzwa gerezani, leo kataa. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kidogo, Yusufu alikuwa anaangalia ndoto yake. Hata kama ilikuwa ni mpango wa Mungu, wale ndugu zake baada ya kukaa wakapiga hesabu, sasa tukiwataka kumuuza huyu ndugu ni damu yetu, maanake tutakuwa tumejiuza wenyewe. Wakapiga hesabu zikagoma, wakawaona Waishmaeli wakitoka huko msafara huko wanaenda natembea, wakasema bora tumuuze. Walipomuuza kwa baba yake, wakarudisha taarifa, bwana, unaona hii kanzu, hili vazi, wanatumia sura baba yake amlie kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wamechukua sura ya vazi wakachinja, sio alitoa wapi kamnyama, wakachovya damu kwenye lile vazi, wakaenda kuonyesha sura ya Yusufu kwa baba yake akiwa amelowa damu, na wakati sio damu yake. Hilo gonjwa umesingiziwa, sio la kwako. Huo utasa umesingiziwa, sio wa kwako. Kuna mtu anayetumia tumbo lako akaacha utasa akachukua tumbo. Leo ukataa usema narudisha tumbo langu lililo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Wamechukua wakarudisha, wakamwambia unasikia baba, huyu mwanao ameliwa na wanyama wakali kule pori. Baba yake machozi akalia, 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 akajua Yusufu kwishine ameliwa. Lakini ile ndoto yake haikufa. Ameuzwa mara mbili. Nakwambia kwenye njozi gereza hakuliona, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Na wewe Mungu atakuwa pamoja na wewe mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa viumbe pepo wachafu katika ulimwengu wa roho wanapenda kubadili baadhi ya mambo wakitumia picha mbalimbali, wakitumia kukuonesha mambo ya unajisi, wakinajisi nafsi yako, au pengine wanatumia mtego kwa ajili ya kuangusha kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu anaweza akawa kwenye utaji pengine wa kuoa au kuolewa. Shida sio kupata mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida unaweza ukapata mtu aliyefanana lakini sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa Yakobo, mke wake alikuwa anaitwa Lea. Tunaona kuna Raheli, lakini hapo kuna vitu vilifanyika, akawa sio katika uhalisia. Mke amemtumikia miaka ile saba saba mingine 14. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa anaishia kuongea tu, hafanyi chochote, ndoto itachelewa kukamilika. Kuna Lea na Raheli, ndoto yako ni ipi kati ya hao wawili? Na siku wakati Yakobo anakabidhiwa mke, akajua huyu ni mke kabisa mwenyewe, kumbe ni mfano wa yule mke aliyekuwa akimtumikia miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Akabaki mpaka alikuja kugundua asubuhi. Sasa wewe umefikisha miaka 50 ndo unagundua ule mwanaume uliye ni feki. Unafanyaje? Kwa mfano, muulize jirani yako unafanyaje? Muulize tu unafanyaje? Anasemaje? Atapambana eti?
Atagangamara, si ndio? Gangamara. Unakuta Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kidume kinalala na panga, kimenoa kweli kweli. Kila siku kazi ni kunoa, halikati mti, halikati chochote, linanolewa tu na kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Likiwekwa mbali sana, linatolewa kitandani kwenye mchago pale, linawekwa usawa wa mguu. Una miaka 50 unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida sio mke, shida ni ule mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata kidogo? Shida sio mke au shida sio mume. Una uhitaji, lakini angalia pale wakati unahitaji, adui anataka apite pale akuwekee ndoto ingine ambayo sio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ya picha ambazo nakupa za uhalisia kwenye maisha yako. Na wengine wanasema usikosee kuolewa au kuoa, lakini hiyo picha unaishi ni kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 23. Haleluya. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vitambaavyo. Ile sura unayoiona ambayo imekuwa chemichemi kwako ndiyo sura ya Mungu, lakini imebadilishwa kutoka kuwa kwenye sura ya Mungu, sasa iko kwenye sura ya majeraha makubwa. Unaugua magonjwa makubwa makubwa ambayo pengine huwezi hata kuyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anatazamia kwamba sura yake ionekane kama wewe umechongwa, ni kama dhahabu iliyopitishwa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua neno hili ndio linasafisha, neno ndio linaponya, neno ndio linarejesha, neno ndio linamweka mtu kwenye viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende basi Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37 ile mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainamia mbele ya mganda wangu. 8 mstari wa 8 anasema, ndugu zangu na ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatutumikia sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi nyuma pale ile mstari wa mwanzo hapa, tumeona wakati wakiwa na baba yake amempa vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amempa vazi, ilikuwa ni kanzu nzuri sana ya thamani, kama vile Mungu alivyokuvisha wokovu. Hilo ndiko vazi, ndo kanzu yako, ni kanzu yako hiyo. Una vazi ambalo wanatamani kukuvulisha, lakini haiwezekani.
Kwa sababu ndiko ndoto yako. Mungu akikuangalia anaona unang'ara. Anakuangalia sema amekufunga mshipi, lakini hawaoni ule mshipi umefungwa wapi, lakini Bwana amekufunga mshipi ili uweze kukamilisha ile ndoto. Kitu cha kwanza wamevua kitu alichokiona hapa wakati yuko kazini, wameeleza ndoto ikawa kosa, walimvulisha shati. Kwa nini? Hawakumkata mikono, wakaondoa vazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoa nini? Vazi. Nimeshawahi kufanya majaribio mara moja. Kuna mtu alikuja hapa, alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu, akasema akilala kwenye njozi wale watu wanawaona, ila hapa kwenye macho ya nyama hayaoni watu, ila akilala akiota watu wanawaona, wanazungumza kabisa vizuri, wanapiga na story, wanafanya yani yuko vizuri, lakini hapa akija na haoni hata kiti kiko wapi. Kwa nini kama macho yako ni halisi, kwa nini yasione? Kwa nini kama una ndoto unajua macho yako yalikuwa mazima, kwa nini yasione? Maana yake kuna kitu ni feki. Leo hawa wanaoitwa viumbe feki, waliofanya maisha yawe feki, hawatakuweza tena. Kwa sababu kama ulikuwa unaona kuna kitu gani? Yusufu ameona ni vizuri kabisa. Ukirudi wakati Ibrahimu anatolewa nchi ya Uru ya Ukaldayo, wakati njozi yake anamwambia Mungu kwamba nitakupa nchi ijayo maziwa na asali, haikuwa ndoto ya hivi unavyoota, ilikuwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni ndoto ya kweli. Akamwambia nenda, maana wewe, akamtoa nchi ya Uru ya Ukaldayo, anampeleka mahali ambako anajua hiyo njozi ni kweli. Maana yake kuna mambo aliyoyaahidi Mungu kwetu lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi tumekuwa tukisikia habari za utabiri kwamba matajiri watatoka kanisa hili, lakini tunaona ni kama mambo feki. Angalia, akili inaweza ikawekwa ikawa feki, unaamini vitu visivyojulikana. Lakini unabii ukishatoka, ndio maana unaona hapa kila mwezi kuna unabii wa neno la Mungu. Uendelee kuishi ndoto yako mpaka ukamilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishazungumza na Mungu, maana tafuta kitu halisi ambacho amekuahidia Mungu. Kama ameahidi uzima, tafuta huo uzima. Kama amekuahidi utajiri, tafuta huo utajiri. Maana Yesu anasema utajiri na heshima viko kwangu. Je, ni muongo? Ni kweli, na ameahidi atatimiza, na ndivyo ilivyo kweli. Lakini hizi roho feki ambazo zimejihifadhi kwenye damu yako leo zitaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimesema achana na ile ndoto inayokuja unaona ugali kesho mkubwa, achana nayo. Haleluya. Kuna ndoto halisi unayoiona na Mungu amekuweka, manake una kitu chako. Kuna vazi alipewa limetumika zaidi ya mara mbili au mara mbili. Wakati amevalishwa lile vazi, wale ndugu zake walilivua. Tunaona Yesu Kristo wakati yuko msalabani, waliondoa sura ya kifalme, wamelichana lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Walilichana vazi ili sisi tupate kuvaa. Yule anaitwa mwanamume Yesu, mbegu kamili ya Mungu, hakuwa na mahesabu madogo. Wakati anajaribiwa na Ibilisi, wakati anajaribiwa akajua hii ni feki. Utaniambiaje wewe una miliki? Akamletea picha ya miliki, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu uliamuru jiwe. Akamwambia mimi siamini katika mawe, ninaamini katika neno. Maana aliyenituma ninajua uhalisi wangu, uhalisia wa Mungu aliye hai. Hayuko kwenye mawe, yuko ndani yangu. Akawa Ana mipango mahususi iliyojulikana, sio feki. Hatujaokolewa kwa wokovu feki, ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi, hatuna shaka na ile kazi ya Kalvari, hatuna shaka na ukombozi wa Yesu Kristo, hatuna shaka na ile damu yake ambayo inanena mema mpaka wa leo. Wewe amini kwamba ile ni damu ambayo ilikuwepo kwa ajili yetu sisi na kwa ajili yangu, waliokuwa maskini, waliokuwa hawana nguo wapate kuwa wamevalishwa. Na unakumbuka wakati adui anawatokea kwenye bustani, aliwaondolea vazi Adamu na Hawa. Sura ya vazi akaliondoa. Mungu wanakuja kuwauliza, wakatazama, wakasema hatuna vazi. Kuna mtu haoni kama ameokoka, lakini Bwana ataijaza imani yako mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanapita, lakini angalia uhalisia wa kile unachokiona. Haya magonjwa feki, tumeona adui ametengeneza magonjwa feki ya ajabu sana duniani, hayajawahi kutokea. Nikwambie, lile vazi liliendelea kutumika kama sura iliyompeleka gerezani Yusufu kwa Potifa. Limekuja kujirudia mara ya pili kwa Potifa alipouzwa mara ya pili na wale wa Ishmaeli, biashara ya pili. Wakati yule mama amemuona Yusufu ni kijana mzuri wa uso, shida ilikuwa ni ndoto, sio Yusufu. Wakati yuko utumwani, ile picha ya vazi ikamrudia. Yule mke wa Potifa alichukua vazi yake, akaja akasema, huyu Mwebrania umemleta akatufanyizia mabaya katika uzao wetu. Ni kosa kwamba wakati Yusufu amekimbia akaacha vazi lake, ni hicho likaanza kutumika tena, sio uhalisia wa ndoto ya Yusufu. Na yeye hakugundua lile vazi alipoliacha yule mama. Unajua kuna watu wanajua kuzungumza umbea, anazungumza, anajua, anasema unaona saizi mke wako hayupo nyumbani, yuko gesti kule kanisani, ndio nimetoka mimi, yuko gesti saizi. Sasa akija mume wako kutazama hapa kanisani, sura zinafanana, si hajaokoka, kumbe amepigwa upofu, haujadundwa mangumi jioni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe huko ibadani umejihudhurisha, lakini umbea kule umeshaenea, hayupo kabisa. Yuko gesti. Huyu mama anatumia sura. Kwa hiyo adui anatumia sura yako, anatumia picha kama ya kwako wakati sio wewe. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Lazima unapokuwa umepumzika au saa nyingine unakuwa umetulia, lazima uangalie kwa umakini sana vitu unavyoviishi hapa duniani. Ndipo ninakwambia hivi, unaweza ukawa unahitaji kitu, lakini adui akatumia sura nyingine kukuharibia kile kitu unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa mara ya kwanza Yusufu amevulisha vazi, lakini linaenda kutokea kwa sura nyingine kwa Potifa. Anawekwa gerezani. Kama kuna watu tunaishi nao wako gerezani, wamo wana miaka wako gerezani. Gereza la Yusufu halikuwa la maradhi, lakini lilikuwa kwa jinsi yake. Kama wewe gereza liko kwa jinsi yako, leo lazima libomoke kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi, gereza la Yusufu halikuwa la maradhi, lakini lilikuwa la mateso kwa muda, wakati ndoto yake inaenda kutimia. Yawezekana umefanya jambo zaidi ya mara nne, Lakini unayaona mafanikio, lakini bado unarudishwa nyuma. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana leo. Mwambie Bwana, wanijua, wajua nimeenda siku zote, wala sikuarifu kile ulichoniokoa, kwa sababu Yesu ndiyo mwisho wa sheria, mwisho wa magonjwa, aliye sura yake Mungu. Jamani, huu mwezi ni wa uzuri wa Mungu. Wakati unavuka uwe na maneno yako ya kwamba wakati Mungu wangu natua mwezi wa unabii mwingine, mwezi wa sita, ninakuwa nimeshaonja uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo tukiwa tunaendelea katika fasiri ya neno la Mungu, tukijongea vizuri, tukitazama, angalia ile ndoto yako unayoifuka hapa duniani, una nini? Maana kila mtu tumepewa kwa jinsi yake. Kama unajua kuna gereza yoyote imefungia nafaka zako, imefungia mafanikio yako, imefungia tumbo lako, sio uhalisia wa kile unachokiona, pambana mpaka utoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana, Mungu ni mwaminifu, atakupa kile unachohitaji. Endelea kumtumaini, na hasa unapoona jaribu limekuwa gumu, kumbuka Mungu yuko pamoja na wewe mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia kuna vitu vitapanda duniani, lakini angalia Mungu yuko karibu sana kuliko ngozi iliyofunika nyama zako hizo. Chuchumilia njozi yako, mwambie Bwana imimine mbele zake kama maji siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9, 37 Mwanzo inasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii ulionayo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Pengine ndoto yako inakinzana na ya jirani yako, isimpe shida jirani yako, ila wewe ndo ikupe shida kuikamilisha, lakini sio wewe unayeikamilisha, kwa sababu Mungu yuko ndani yako ndo atakayekamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu kuja kumwambia huna hata baskeli unauza, unataka uuze magari, ni kazi sana. Atakwambia wewe achana hivyo vitu viwezi, maana hata hujui bei ya gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, yani kama watu waliokoka kwa sasa, imani iongezeke maradufu zaidi, kwa sababu wakati dunia sema nyakati za mwisho zitakuwa za hatari mno, zitakuwa za hatari mno, lakini wamchao Bwana hawataona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatari iliyopo, kama ulikuwa una ndoto yako nzuri ya kuendelea na viwanda na nini, ikafika mahali ukaanza kuona mambo ya dunia, kumbuka vita yako hauifanyi katika mwili, bali iko katika ulimwengu wa roho. Yusufu amemshinda sana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kiroho alikuwa anawatoa ngoma duro kila siku. Kila itwapo leo anafanywa upya. Utu wa nje unachakaa, ila wa ndani unafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanywa upya kila siku. Mwisho wa siku waliomuuza, ile ndoto yake imekamilika, wanaenda kuabudu kwenye miguu yake. Anawapiga kalenda, anawaambia, ambia kuna ndugu yangu mmemwacha mmoja. Hivi nyinyi simekuja kuchunguza habari zangu? Wakati niko kwenye mateso simulinicheka, simuliniuza, hawakugundua. Ni ila ni ndoto yake ikamkumbusha, akamwambia hawa ni ndugu zako kwa sababu umefanana nao, ila wao hawakujua. Unajua kuna mazingira mengine mtu anayapita mpaka anapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbuka uchumi wako uko kwa Kristo Yesu. Kumbuka kile unachokifanya, ile njozi yako, sosi yako iko kwa Kristo Yesu. Na utakapochanganya mada, maana yake utaikosa njozi yako iliyo njema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. 12 mstari wa 12. Ndugu zake wakaenda kuchukua kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, ukaniletee habari. Basi akapeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Twende 19, tunarukia mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa ukieleza sana mambo yako waziwazi, wanakuita bwana wa ndoto, lakini ndani yako kabla hujaondoka hapa duniani lazima ndoto yako itimie. Wakasema yule bwana wa ndoto anakuja, ana maono hapo. Hiyo imeshabadilika, sio ndoto tena, ni maono. Naambia usicheze na mtu mwenye maono, cheza na mwenye fedha. Chezea mwenye fedha, lakini mwenye maono ni sio mtu wa kawaida. Na wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Hebu mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuweka hapa sio kwa sababu ule, hapana. Mungu ana kusudi juu yako. Amewekeza kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, tuseme kwa Ibrahimu, alijua wakati Mungu anamtokea katika agano la utajiri, akajua mke wa ndoto yake. Haikuwa bandia, alijua mke wa ndoto yake kwamba Sarai ndio alikuwa amebeba. Wakati wa Sarai hajaitwa Sara, alikuwa amebeba agano la Mungu kukamilisha ndoto ya Ibrahim kuwa baba wa imani kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vipo kabisa, kitu alichokiona mwanzo. Na huyu pacha wake wa karibu anaitwa umbu lake, kwa sababu nilikuwa ni ndugu yake, walikuwa ni ndugu. Ni kweli walikuwa ni ndugu. Alijua hii sio fake, ni OG. Muulize jirani yako hivi, unaishi na mtu feki? Bwana Yesu asifiwe. Muulize basi, mbona mwingine anaangalia mhubiri? Mhubiri yupo tu. Muulize unaishi na mtu feki? Alafu muulize unafanyaje sasa? Basi mwisho wa siku jibu rahisi anaambia pambana na hali yako, si ndio? Washauri wako hivi wakiona umewashauri hawa hamsikii, kila siku unabutuliwa ngumi, anakwambia basi mama kapambane na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo watu wa Mungu yapo, ila nafundisha habari ya kitu ulichonacho alichowekeza Mungu kwenye maisha yako. Sasa ukishajua uko duniani, ugonjwa sio mahali pako. Kuugua ugua maradhi, kulazwa sio haki yako. Utaanza kujua kwamba kuna ndoto unayoishi ambayo ni halisi. Ndio maana ukishaona mambo yanaendelea sawa sawa, maana yake kuna mtu anayeishi ndoto halisi kwamba hao niliopewa ni wana wa Mungu, nao niwaambie mambo ya Mungu, nao wataiona ndoto. Ndoto ya utumishi inaelezwa wazi kwa watu waifahamu, na andiko linakuja, neno la Mungu, sura ya Mungu katika Kristo Yesu mwenyewe amemfunua, akasema yeye alipokuwa akipita Pepo walitambua sura ya Mungu ndani ya Kristo, wakawa wanasema, mwana wa Mungu tuna nini nawe? Hajajitambulisha kwao, waliona Mungu yuko ndani yake anawaka kama moto. Hakuna haja ya kujitambulisha, vitu feki, hakuna haja ya kupiga kampeni. Ochi, mbegu yenyewe ya Mungu na ndio ikawa inamfunua Mungu kuzungumza ule ukweli. Akasema mimi naliposhuka nikateka mateka wale walionipa mimi, yale walionipa nikawaeleze kwa mfano wako, ndivyo ilivyo. Mtu mmoja akamfuata akamwambia, tueleze habari za ufalme wa Mungu zimefananaje? Zimefanana na mtu aliyekuwa akipanda mbegu, usiku akaja mwingine akapanda magugu, ilipomea ikamea na mengine. Sasa angalia, nimekwambia hivi, nimekuambia jirani yako muulize anaishi na nani, sio kwamba mfukuze, ili apambane aifikie nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa lazima hata kitu chochote unachokiishi lazima uanze kujiuliza kwamba ninaishi katika mambo haya kadha wa kadha. Lakini angalia, kuna sura zinazotumika kwa mfano huo, kama ninavyosema kwamba sura yoyote feki. Hata unapoona wale viumbe wachafu katika ulimwengu wa roho, wabaya, pepo wachafu, majini, kila kitu, wale takataka zote zinatumia sura pengine za watu kukuridhisha nafsi yako kwamba huyu ni mtu sahihi. Lakini leo sura feki hazitafanya kazi kwenye maisha yako.
Ni hizo tabu na mateso unayoyaishi, lakini tumepewa mamlaka ya kuzikanyaga. Kwa imani tutampa Mungu nafasi ya kutenda, na Mungu anafanya kazi kulingana na mazingira yako ya imani. Kama una imani, utakuwa unakuwa mtu wa kuhudhuria kwenye ibada zote. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu amepewa uwezo na Mungu katika Kristo Yesu kuweza kujikomboa kutoka katika hali yake ya uhitaji katika maisha, kutoka katika hali ya magonjwa. Tunaposema kujikomboa ni kuamini.